Hello, mambo vipi mtazamaji bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na mtayarishaji wa series ya Dunia, namzungumzia Baba Asma. Niko naye hapa, huyu ni producer lakini pia yeye ndio mmiliki rasmi wa akaunti ya Asma Film, lakini pia Dunia TV. Niko naye hapa, tutazungumza naye tujue hasa mustakabali wa kile ambacho kinaendelea baada ya Dunia kutolewa YouTube kupelekwa kwenye app, inakuwaje? Mashabiki wamekuwa wakizungumza sana, lakini wanatamani kumsikia tajiri mwenyewe anazungumza nini. Tajiri, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Nyama mwingi.
Salama kabisa.
Mbona unacheka? Au ushaanza kuniona mnafiki? Kuna namna unanionaga mnafiki?
Tunakujua. Eneo ukishashikaga mic unakuwa mtu mwingine, unanisaliti.
Mimi ni mshikaji wako.
Sawa, twenzetu.
Rafiki yako sana. Hatuwezi kugombana mimi na wewe.
Kabisa.
Sawa bwana, tuzungumze hili kwanza. Nini hasa kinaendelea mpaka Dunia imetoka YouTube imepelekwa kwenye app, inakuwaje?
Nafikiri ni nani? Naweza kusema ni transformation. Na tunahama, tunakuwa, ni katika ukuaji. Ukiangalia the way tunavyo accumulate kupitia YouTube haiwezi kuwa sawa. Unanitesa na hizo mic. Haiwezi kuwa sawa na inavyokuwa kwenye app. Unaelewa? Ya, ukiangalia sio kwamba hatupati, sio kwamba hatupati kwenye YouTube. Watu wanatakiwa waelewe hichi kitu. Sio kwamba hatupati kwenye YouTube. Lakini sisi nia yetu tunataka tukue zaidi. Tunachokipata ni cha kawaida. Sawa, tunachokipata ni cha kawaida. Kwa hiyo ni lazima tuongeze kipato ili tufanye kazi kubwa. Ukiangalia vifaa tunavyotumia sio vikubwa hivyo vya kusema tunaweza tukashindana na soko la kimataifa. Unaelewa? Vifaa at least uwe na soko la kimataifa sio chini ya milioni 50, 100. Unaelewa? Lakini pia standard life ya wasanii. Umeona juzi Church Boy kaondoka. Anasema hapati hela nyingi.
Naona, alafu nilikuwa nataka nikuulize, tutalizungumzia hilo baadaye.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo mifano.
Oh yeah.
Maana yake ninapoendelea kukomaa na kale kadogo kanakopatikana YouTube, ndio utasikia kesho fulani hayupo, kesho fulani hayupo na wasanii.
Sikia mara Violet hayupo.
Yes, kwa sababu wasanii jina linavyokuwa kubwa, msanii anapata stress.
Mara Nyanya.
Anahitaji ku maintain life, ana maintain vipi? Nyie wote mnajua YouTube ilivyo. Ukiangalia views tunazozipata ni the same na hela. Sasa unafanya nini? Utafanya kitu gani? Kwa hiyo sio kwamba ni kwa nia mbaya, nia na madhumuni ni kutaka kukuza. Hatuwezi kuwa pale pale kila siku. Lazima tufanye vitu vikubwa, tufanye kazi kubwa. Kwenye dunia kuna vitu vingi mimi naweza kusema vina miss kwa sababu ya budget. Sasa inabidi tupate budget ili tufanye vitu vikubwa. Mimi nataka season 2 ikija, kila mtu anasema yes.
Kwa maana hata season 2 nayo pia ikirudi inaweza kwenda kupandishwa ndani ya Dunia TV na sio kwenye YouTube kama ilivyo.
Yes, yes, maana kubwa ni kwa sababu sisi tunataka tufanye vitu vikubwa, tufanye revolution kwenye game. Kwa hiyo ili ufanye revolution lazima uwe na capital.
Okay.
Sasa kama YouTube inakupa capital ndogo alafu na timu kubwa, uongo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kukua, watu support ili tuwape burudani. Sio kwamba hiyo hela tunataka tuule sisi tuwe matajiri. Tunataka tukuze sanaa yetu iwe kubwa. Hatuwezi kufanya vitu vya kawaida kila siku. Hiyo ndo maana kubwa.
Nataka tulizungumzie hili. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivizungumza, wanasema kuna kaka yenu alishawahi kuwepogo kwenye app lakini mambo yakamshinda. Alidrop kinoma noma. Na wengi wanasema ukitoka YouTube ukaenda kutengeneza kitu kingine, kwa maana unahamisha mashabiki. Wale mashabiki ambao walikuwa wanakushangilia wewe wanahama. Hamuoni kama mmepoteza tayari? Kuna baadhi ya watu wamesha drop kutoka kwenu wameenda kwa watu wengine.
Yaani unajua unapotaka kufanya mabadiliko lazima usacrifice.
Oh yeah.
Unaelewa? Na hatuwezi kuogopa kwa sababu kuna watu walifeli. Unaelewa vizuri? Hata sisi wakati tunaingia YouTube kwani hakukuwa na watu waliofeli? Mbona tukuogopa? Unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini ni strategies, lakini pia mimi naamini kama kweli Watanzania wanataka mabadiliko, wanataka movie kali. Kwa sababu leo hii haiwezekani eti movie kali uzipate kwenye TV only. YouTube tunafanya movie, angalia budget za kawaida, quality za kawaida. Sasa tunataka tubadilishe hiyo kitu kwenye mitandao ya kijamii pia lazima tufanye vitu vikubwa. Kwa nini ibaki tu only maybe DStv na Azam? Kwa sababu wenzetu wanawekeza, wanamtaji DStv wanawasupport watu kule, mtu anapewa mamilioni ya hela, anafanya kazi kubwa. Azam the same. Sisi huku YouTube hatuna mtu wa kutusponsor, maana yake ni sisi wenyewe. Views wale YouTube wenyewe kwa Afrika, sisi CPM zetu ziko chini. Unaelewa? Kwa hiyo YouTube tunalipa ya kawaida ndio ambayo haiwezi kutufanya tukafanya mambo makubwa. Sisi tuna idea kali, tuna mauwezo makali, sema tu hatuna budget. Kwa hiyo tumeleta app nia na madhumuni ili tufanye vitu vikubwa, watazamaji wafurahi. Kila siku wanatoka malalamiko, mara hatuoni kitu fulani kwenye dunia, hatuoni kitu fulani. Tunakionaje bila budget?
Mtakionaje?
Lazima bajeti iwepo.
Yes, movie ni kitu kikubwa. Yes, kubwa. Lazima uwekeze ili upate kitu. Yes.
Na pia kuna hili ambalo wanalizungumzia, wengi wamekuwa wakisema 3,000 kubwa, kwa nini singekuwa hata 1,500 ama 2,000? Bado ninunue, bado niweke bando. Uchumi wenyewe uko wapi?
Asa hayo mabadiliko yakafanyika, lakini pia tukiona ile respond. Unajua kwa mfano hivi tulivyoingia tu wametukatisha tamaa kwa asilimia kubwa. Watu wengi wamekataa. Lakini at least wangesema jamani tumelikubali, lakini hebu punguzeni bei. Hao ndio mabosi zetu, tutaenda wapi bila wao? Tungefaa. Lakini sasa yani bado unaona mza kuna shida. Lakini by the way pia nashukuru kwa sababu asilimia kubwa pia ya watu pia wamerespond. Hatuwezi kusema kwamba ni 100%, lakini wamerespond. Ila sasa na wengine wamepinga wengi pia. Kwa hiyo wangekubali wote tungeongea.
Kuna namna itakurudisha YouTube, itakufanya uirudishe dunia YouTube kutokana na kupingwa na watu wengi.
No, unajua mimi sijui nikwambieje, nilishajiandaa na matokeo yote.
Oh yeah.
Kwa sababu nimechoka kufanya vitu vya kawaida, to be honest.
Okay.
Yaani sitaki kuendelea kufanya hivi vitu vya kawaida. Hatuwezi kuendelea kuzalisha kizazi cha sanaa za kawaida, maisha ya kawaida. Kila siku ndio maana nilikuwa nawaambia, utashangaa watu wana trend mwaka mmoja miaka miwili wanapotea. Kwa sababu hatuna consistency capital. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nimeamua kujitolea. Sijui unaelewa vizuri.
Umejitoa muhanga.
Nimejitoa mhanga kweli kweli. Nataka niwaonyeshe kwamba mkitusupport tutawaletea hiki. Yaani wao wenyewe wataona kwamba hela yao wanaotuwekea huko kwenye Dunia TV tuna hela au tunaifanyia kazi. Mimi nataka tufanye kazi afu waone kweli okay, kumbe tulikuwa tuna miss vitu vingi. Kumbe kulikuwa kunakosekana vitu vingi kwenye movie zetu za mtandaoni kwa sababu tulikuwa hatuwasupport wasanii. Hebu watusupport afu waone. Yeah.
Sawa, mimi nikutoe hapo, nikulete kwa Chachi Boy. Umemtaja hapa, umemzungumzia. Nataka kidogo unene jambo kwenye hili. Nini kinaendelea?
Kama alivyosema tu, yani mimi unajua mimi ni mtu ambaye huwa tuseme nimeshakomaa, naelewa. Na ndio maana unaona na struggle at least nitafute tofauti. Unajua kuongoza watu sio mchezo.
Ongoza watu wengi.
Yes, na kuna na unavyoona wao wanaona tofauti na inavyokuwa. Unaelewa? Msanii anaweza akaona views milioni pale itakuwa tunapata mahela mengi, kumbe hajui.
Mnanielewa?
Hajui kwamba ku maintain tu hiyo kazi, maisha yaende, watu wote wapate, mshuti, ulipie wewe mle, mfanye nini, ulipe makodi, ufanye nini. Kila mtu ana matatizo yake, si unaelewa vizuri? Hawezi kuelewa na kinachopatikana ni cha kawaida. Kwa akiona hivi labda umenunua kagana, huyo anajilimbikizia mali mwenyewe. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa mtu kama Chachi Boy simlaumu.
Mwanamume alopendeza
Ni stress ya umaarufu. Limeshakuwa kubwa alafu mbona maokoto sipati. Uzuri ameingia YouTube.
Kuna namna alisema kwamba umemwondoa baada ya kumuona akishuti kazi zake.
Kilichotokea ni kwamba hakunipa taarifa. By the way, kama alivyosema mimi sina contract naye. Lakini kwa discipline watu wote wanajua mimi ni kiongozi wao. Wakina nani Binti Msumi ameenda Kombolela, lakini hajaenda bila ruhusa yangu. Yaani before hajaenda ni lazima bana, yeah, natakiwa kuwa consulted, mimi ndo natoa ruhusa.
Nakumbuka nilifanya naye interview akaniambia akakupa taarifa.
Yes, go. Sina vizuri. Watu kibao wanakifanya movie nje, ni lazima waombe ruhusa na huo ni utaratibu wa kawaida tu. Sasa yeye alianza kufanya projects bila kuniconsult kwamba bana
Msumi peke yake, hata rafiki yake na Kipepeo.
Yes, watu wengi.
Yuko Kombolela.
Yes. Yes, unaelewa? Lakini kilichotokea yeye alifanya tu bila kuniconsult kwamba bana kiongozi na harakati zangu nyingine ili nijue. Kwa hiyo kama kuna delation ya kazi, ukimhitaji leo location anachelewa, anakwambia nakuja kesho. Na unavyojua watu hawataki kucheleweshewa kazi. Kwa anatukwamisha. Kwa maana okay, kama kaamua njia hii basi. Kwa nikamsaidia kwamba ili usiteseke, just go. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kwa maana ni kweli umemfukuza.
Neno kufukuza sio zuri. Neno kufukuza sio zuri. Ila nilimsimamisha kwa sababu niliona majukumu yanamzidia.
Okay.
Yeah.
Ulimsimamisha kwa muda. Kwa maana ulikuwa unatamani arudi tena ama ulikuwa unahisi akimaliza kazi zake anaweza akarudi?
Sina tatizo naye na haikuwa plani ya achie hapa. Lakini sasa alianza kuwa busy akawa anaathiri kazi.
Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya ukamwacha.
Hicho tu. Kwa sababu sasa mwenda mshuti leo atakwambia da leo nimebana naomba nije kesho. Sasa utapangaje ratiba wewe?
Wakati wewe ndio tajiri.
Sio tajiri, utaratibu wa kazi ilivyo. Katika maisha yoyote kuna kazi mama.
Naomba
Yaani kazi mama ambayo imekusababisha wewe kuwepo pale, hutakiwi kuichukulia poa. Yaani sasa wewe umeajiriwa labda ni mwalimu, alafu ufungue duka.
Ile ni kazi nyingine, lakini
Uanze kulijali duka uachane na ualimu.
yani unaweza kufunga duka ili kwenda kazini, ila huwezi kuacha kwenda kazini kwa ajili ya kufungua duka. Unaelewa? Kwa niona sasa anaanza kuchukulia poa huko. Yasiwe mengi.
Lile swala la mikataba ulilisikia alichokisema?
Yeah, mimi sikuwahi kusaini nao mikataba. Ilikuwa mikataba ya mdomo, bana jamani tutaanza hivi, tutapanda. Na kweli ilikaa kama miezi mitano mingapi, tukapanda kidogo.
Okay.
Lakini hiyo kutosha, sio makosa. Kila mtu ana mipango yake. Yule ni mwanaume na familia. Kiukweli nilichokuwa na hapa hakitoshi, sio uongo.
Na unakubaliana nalo hilo?
Kwani kwa nini nahangaika hivi, nataka maapu kwa ajili ya nini? Najua ninachokitoa hakitoshi. Hata mimi mwenyewe hakitoshi.
Wewe mwenyewe kikutoshi.
Kwa hiyo hata wasanii pia hakitoshi. Kwani ni uongo? Yaani ni vitu ambavyo viko simple.
Bichwa, nataka tuzungumze kitu. Kwa nini wasanii wamekuwa wakitoka sana kwenye macrew? Tukitazama mwanzoni, kwa Bichwa alikuwepo Kicheche, alikuwepo Queen, alikuwepo Vai. Kuna ile crew ambayo tulianza nayo mwanzoni kabisa. Kuna baadhi ya watu wamepunguka. Tukaja kwa Clam Vevo, kuna baadhi ya wasanii nao pia wamefanyaje? Wamechomoa. Tunakuja kumwangalia ndugu yetu, namzungumzia Chado Master. Kuna wasanii nao pia wametoka. Inakuwaje hii? Mbona kama
Yaani ni vile vile kwamba wasanii wanapata majina, hela hamna. Ndio ninachorudi pale pale, hela nini? Hamna. Kwa wasanii kama wananyonywa, kumbe ni ukweli. Na ndio maana wao pia wakitoka wakienda kuanzisha YouTube zao, pia kuna watu watawakimbia kwa sababu utagundua kumbe ni kweli, hela nini? Hamna. Ndio maana umetoa mfano huo mzuri. Kwangu wamekimbia, kwa wamekimbia, sio kwa Chado wamekimbia kwa sababu nini? Hakuna hela ya kutosha. Ndio maana naamua kuanzisha hizi harakati nyingine kwa Watanzania, hebu walipokee, watu support ili hizi sife. Wasipende kutoka huyu mwaka mmoja kapotea. Ametoka huyu mwaka mmoja kapotea. Wewe utajie msanii gani wa YouTube ambaye ana hela? Niliwaambia hata siku moja kwenye clip moja kwamba ukitoa maproducer wa YouTube, msanii gani ana hela? Yaani ukiangalia mtu kanunua gari ujue ni producer ndio mwenye movie. Utamwona Baba Asma, utamwona Klamu, yeye mwenyewe msanii wake. Ukimwangalia labda yeye mwenyewe wasanii wake, labda ukienda kwa yeye mwenyewe wasanii wake, sio kama tunawanyima, hakuna. Kwa hiyo inabidi tusubiri. Yaani kwa mfano mimi huwa nimejichanga miaka miwili ili nipate kagari. Kwa hiyo inabidi tena tusubiri miaka miwili apate manyanya kagari. Haya mpaka waisha 30, si watu washakufa.
Sawa sawa, nataka tuzungumzie hili pia. Nini hasa umekiona kwa Violet mpaka ukasema ndio msanii bora wa kike?
Unajua kuwa bora kuna mambo mengi. Kama ulivyoona hata mwaka jana I think Ballon d'Or ilienda kwa Rodri, haikwenda kwa nani huyu Vini. It's because kuna vitu vingi waliangalia, discipline and evils. Kwangu mimi sina vizuri, neno langu sio sheria. Kwa watu wa Spanish, kwangu mimi Violet ni bora ya wa kike this time.
Kwa kweli.
Kwa hii new generation, she the best. Najua na discipline everything. Very smart, amenyooka, ametulia. I know. Yes.
Mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana.